Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo, tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2019, juma la 4 la Kwaresma. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 aya ya 17 hadi ya 21, na Injili takatifu inatoka katika Injili ya Yohane Mtakatifu sura ya 4 aya ya 43 hadi ya 54. Karibuni tusikilize Injili takatifu. Wakati ule Yesu aliondoka Samaria akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea, kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliendea sikukuu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile alipoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, niwakaribishe tena tutafakari kwa pamoja Injili hii ya Mtakatifu Yohane tuliyoisikia hivi punde. Awali ya yote, mwinjili Yohane anamtambulisha Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ni neno la Mungu ambaye alikuja duniani akawa mwanadamu akakaa kwetu bila dhambi, kama tusomavyo Yohane sura ya 1 aya ya 4. Lengo kuu la ujio wake hapa duniani na hata kuishi miongoni mwetu ni kuhubiri Injili takatifu, Injili ya furaha na amani, ambayo kwayo ni chimbuko na kiini cha wokovu wetu wote tuisikiao na kuiamini hata tupate uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, tunapoendelea na mfungo wetu wa Kwaresma, leo Bwana wetu Yesu Kristo anamponya binti aliye katika hatari ya kufa. Kifo huleta kupungukiwa.
Huleta huzuni na majonzi kwa jamaa za marehemu. Kwa sababu ya huruma na upendo wake mkuu kwetu sisi wanadamu, Kristo anamrudishia uzima huyu binti na hivi kurudisha furaha na amani ambayo ilikwisha anza kutoweka kwa sababu ya ugonjwa uliohatarisha maisha yake. Kumbe Kristo ndiye Bwana wa uzima. Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ndiye asili ya uzima wetu. Yeye ndiye anayetujalia afya ya mwili na roho na kuturudishia nguvu pindi tupitapo katika majaribu ya kiroho na kimwili yanayodhoofisha uzima wetu. Tunapaswa kumkimbilia yeye kwa njia ya sala kila tunapokumbana na vishawishi ambavyo vinahatarisha uzima wa roho zetu, na hasa vishawishi vya dhambi, kama ambavyo huyu afisa alivyomkimbilia Kristo ili binti yake apate kuponywa na kurudishiwa uzima wake. Wapendwa taifa la Mungu, tukisukumwa na moyo wa imani, sisi sote wabatizwa na hata wale ambao si wabatizwa, tunapaswa kuwa waenezaji wa amani na furaha, sio katika familia na jumuiya zetu tu, bali pia kwa jamii nzima ya wanadamu popote pale tulipo. Tuwarudishie tena uzima wale wanaoupoteza kwa kukata tamaa ya maisha, walio katika mafarakano na vita, masikini wanaohitaji msaada wetu na wanaoteseka katika magonjwa mbalimbali. Pia turudishe uzima katika ndoa na mahusiano yetu na wengine. Tuwape matumaini na kuwatia moyo wale walio katika dhambi kwa kuwahimiza kupokea sakramenti ya kitubio ambayo pia ni sakramenti ya uponyaji. Wapendwa taifa la Mungu, tumwombe mama yetu Bikira Maria aliyekuwa wa kwanza kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo katika fumbo la umwilisho, na hivi kuwa wa kwanza pia kuipokea imani, kama tusomavyo Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Atuombee kwa mwanaye ili atuongezee imani, imani ambayo inaponya na inatujengea mahusiano bora na kutupatia uzima kutoka kwa Mungu wetu. Uzima huo utatustahirisha kuurithi uzima wa milele mbinguni. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Joseph Osmond Luena wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, mwaka wa 4.